Karibu Shafii TV Online ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu. Tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Ya bana, mambo vipi? Jina langu ni Shafii Da Honest. Huu ni mwendelezo wa exclusive interview kwenye red carpet ya NachingweaWomenGala 2024. Tuko na mshiriki mwingine hapa, atatuambia kategori yake na tutapiga naye story kadhaa kuhusiana na Nachingwea Women Gala. Madam, habari yako?
Mambo.
Shwari?
Swali niambie.
Safi. Madam, kwa ambao wanatuangalia muda huu wangetamani wakufahamu wewe ni nani, upo kwenye kategori gani na unawaambia nini watu ambao wanakosa usiku wa NachingweaWomenGala 2024?
Kwa majina naitwa Biba Asmani Mtikwao.
Ndiyo.
Jina langu la kazi naitwa Rafu Mlanyama, endapo wakati zamani nilikuwa naitwa RastaMlaNyama, lakini sasa hivi naitwa Rafu Mlanyama kwa sababu ya rafu ambayo ninayo.
Ndiyo. Ndiyo. Yes.
Ninashiriki kwa kategori ya mshereheshaji bora wilaya Nachingwea.
Ndiyo.
Nachowaambia mashabiki wangu, jamani, mimi nawapenda na naamini kama tunayo tutakuwa nayo, na kama hatuna, sio kubali kushindwa, sio mshindani, sio?
Ndiyo.
Kwa hiyo ninachoomba niwaambie tena, jamani, nawapenda, tusikate tamaa.
Ndiyo, ndiyo.
Tukishinda tulipokee, na kama tukishindwa tulipokee pia, kwa sababu yote yako sisi.
Ndiyo. Ndiyo, ndiyo.
Kwa hiyo mimi nawapenda mashabiki zangu wote.
Ndiyo, ndiyo. Madam, kwenye kategori ambayo upo, kategori ya UMC, unahisi ni MC gani ambaye unamhofia anaweza akachukua tuzo?
Hakuna MC ambaye anamhofia akachukua tuzo.
Ndiyo, ndiyo.
Hakuna.
Ndiyo.
Labda tu itokee, kwa sababu hivi hiki ni kama kubeti tu. Lakini hakuna MC ambaye mimi namhofia akachukua tuzo kwa zaidi ya kwangu mimi.
Sawa sawa. Ndiyo, ndiyo.
Sawa? Kwa hiyo ninachokiomba, ndio maana nimewambia mashabiki zangu wasiyekubali kushindwa sio mshindani.
Ndiyo. Sio mshindano. Ndiyo. Madam, of course kwa Nachingwea kuna ma MC wengi. Ukiambiwa upange top 5, yani tano bora za ma MC bora, wewe utatupangia nani wa kwanza mpaka wa mwisho?
Kwa kwanza naomba nijiweke mwenyewe kwanza, alafu Mlanyama.
Sawa. Ndiyo.
Wa pili MC Adija Lipumba, wa tatu MC Mbonjolo, wa nne naomba nimweke Doxy.
Ndiyo.
Wa nne huyo au wa nne sio?
Wanne, yes.
Wa tano ngoja niwaite ma MC wa zamani. Mimi nataka wa zamani yani.
Ndiyo, ndiyo.
Tumweke Kula Popele wa zamani yani.
Ah, hajajibrand of course. Madam, kazi ya UMC ni kazi kubwa kwa sababu tumeona mmekuwa ni moja kati ya watu ambao mpo kwenye category za tuzo za NachingweaWomenGala 2024. Unawaambia nini ma MC ambao hawajibrandi kwa sababu tumeona wewe unapatikana kwenye mitandao ya kijamii? Unawaambiaje wale ma MC ambao huwa hawajibrandi, hawapo kwenye Facebook, hawapo Twitter, hawako WhatsApp, vitu kama hivyo?
Naona kuna wanangu ma MC wenzangu kama Adija Lipumba afanyi kama UMC peke yake, ana mambo mengine ya kufanya.
Ndio.
Kwa hiyo anategemea sana UMC, ila ikitokea anafanya.
Ndio.
Ila ninachowaambia ambao wale hawajibrandi wale, wajue UMC ni kazi kama kazi zingine.
Ndio. Sawa.
Hivyo.
Ndio. Okay, kwa unawaambia nini watu ambao pia wanadharau kazi ya UMC?
Nachowaambia watu ambao wanadharau kazi ya UMC, naomba waone kama UMC ni kazi kama kazi zingine.
Sawa. Ndio.
Hii UMC ni kazi kama kazi zingine.
Ndio.
Kwa hiyo wasiogope kujaribu, watumie sauti zao, watumie na naomba niwashauri jambo, UMC ni muonekano, lazima wawe na muonekano kwanza.
Ndio. Ndio.
MC lazima uwe na muonekano kwenye mavazi na kadhalika, ili watu wakukubali lazima uwe na muonekano.
Ndio, ndio. Yes.
Kama una muonekano huwezi kuwa MC bora.
Ndio, ndio. Ndio. Okay, kwa kumalizia labda madam, ni kitu gani ambacho labda watu wengi hawakifahamu kuhusiana na kazi yako ya MC na kila kitu kuhusiana na wewe pia?
Watu ambacho nadhani watu kama kuna kitu hawakifahamu kwangu, naomba niwafahamishe. Mimi ni MC ambaye nasherehesha shughuli zote za mchana na za usiku.
Ndio. Sawa. Ndio.
Mimi sio MC wa kwenye vigodoro peke yake. Mimi nina send off, kitchen party, kitchen mada, na UMC kwenye vidufu na kadhalika, shughuli zote.
Ndio. Yes. Ndio. Ndio. Ndio.
Hata hapa nilipo nikimaliza shughuli na shughuli Messi usiku kuna harusi.
Yes. Ah, okay. Ndio, ndio.
Kwa hiyo hapa ninakaa nikimaliza kategori yangu naenda Messi kwenda kusherehesha.
Ndio.
Kwa hiyo ndo kazi yangu.
Okay. Bana, tulikuwa na madam kwenye kategoria yake ya UMC. Of course ametuambia vitu vingi ambavyo ulikuwa hauvifahamu, hajaacha kitu. Tuko hapa kwenye NachingweaWomenGala 2024 na leo ndio kilele. Hakikisha una subscribe Shafii TV ili usipitwe na matukio yote. Asante sana madam kwa time yako.
Na mimi nasema asante, nasema kingine, wanasema miluzi mingi inapoteza mbwa, kwa hiyo tuendelee kusherehekea.
Ndio.